Kwetu mishahara bure na hakuna kitu anafanya.
Kama hatua ya kukabiliana na ongezeko la visa vya mimba za mapema, shirika moja lisilo la serikali limezindua jaribio la mpango wa miezi 6 katika eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia. Mpango huo unalenga kukumbatia mazungumzo kati ya vijana kuhusu masuala ya kuepukana na mimba za mapema. Kiwango cha mimba za mapema katika kaunti ya Busia ni 18%, wito ukiendelea kutolewa na kuwekwa kwa ushirikiano kati ya washikadau tofauti ili kukabili tatizo hilo. Aidha, jamii imehimizwa kuwa huru kuzungumzia masuala ya afya ya hedhi na athari za vijana kujihusisha na ngono kiholela ili kukabiliana na tatizo hilo.
Vijana hasa wasichana wanafikia umri ya kubalehe, wanakuanga na mambo na changamoto katika maisha yao. Kwa mfano, wanaweza kuona kwamba kuna mambo ya kufikia mambo ya hedhi na wanataka sanitary towels hawapati. Kupitia hapo wanapata changamoto sana kwa sababu wanaogopa kuambia mzazi, wanaogopa kitu kama hiyo. Kwa kupitia hapo sasa wanaweza pata pesa kutoka kwa njia ile ambayo haifai na wananunua hizo sanitary towels.
That as much as these children are getting the pregnancies, some of them are also contracting HIV and AIDS. So it's important for us, even as the health sector, to partner with other organizations, because you realize that this is not a health sector issue, but we should look it in the multifaceted approach, whereby we ensure that we pull in other stakeholders just to ensure that we curb these issues, because it's really affecting a lot on our development projects.
Kundi moja la